أم سلمة رضي الله عنها قالت: جعلت على عيني صبرا بعد أن توفي أبو سلمة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه يشب الوجه فلا تجعليه إلا بالليل، وانزعيه بالنهار، ولا تمشطي بالطيب ولا بالحناء فإنه خضاب. قلت: بأي شيء أمتشط؟ قال: بالسدر. رواه أبو داود والنسائي وإسناده حسن. وعنها أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابنتي مات عنها زوجها وقد اشتكت عينها، أفنكحلها؟ قال: لا. متفق عليه.
Hadithi ya Umu Salama radhiallahu anha qalat: ja'altu alayya aini sabran, yani pashile, yani matoye mataifu yule mubliwa Abu Salama ade matoye pashe ka ilu pasho, lakini taktia ndani so kana wanda pashe ka ilu sabran, iyo sibiri ishaka ya sibiri isa wantu yani wake ndio paka jenu usoni kao upako, yani upako usoni kao iyo sibiri na iwo wankola wantu amin na iwo sibiri. Baada an tuwfiya Abu Salama, mata Abu Salama filo fanzijisio Umu Salama, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye innahu yashubbu alwajh, yani yashubbu alwajh hufanya uso sura, yani ay wasaka karka uso, yani ni karka zina ufanya uso, so yuhassinu alwajh, yani maana yashubbu alwajh maana yuhassinu alwajh, ufanya uso sura zai iyo sibiri sa wake utumikila ufanya lamna hiyo ufanyo utumika lamna hiyo sa hata ziko sabuni kasibiri sa. Qala fala taj'alihi illa bil-layl, spake yani iyo sibiri iyo illa masku, wanzi'ihi bin-nahar, yani munti chuayo ikomela zulisha osha, yani maana wanzi'ihi bin-nahar. Wala tamtashiti bit-tib, yani tamtashiti maana spake yani ijenino yani miski, wala tamtashiti bit-tib wala bil-hinna, wala iyo hinna spake kasana doanto spake iyo hinna, yani mkononi kao chitani kao, yani kadhalika aidan at-tamshit, yani ni chintu pakua yani chitani mashungini pakua, fa innahu khidab yani ni chintu ufanywa isbagh, yani khidab ni chintu pakua, yani iyo hadani nikana pakua mashungini yani. Qultu bi ayi shay'in amtashit, yani tayib pake chintu gani mpake yani kaka chitani, yani bi ayi shay amtashit. Qala bis-sidr, yani paka as-sidr. Rawahu Abu Dawud والنسائي وإسناده حسن. Satena hadithi hii nakhujizani awalan jawazu al-iktihal billayl, hujuza muntu kwa masku nakhpaka sibiri kake yani usoni. Yo sibiri qadir tamatoni mato takwa mashi babitakuwa, lakini pakwa yani usoni jisio. Kadhalika aidan min adati nisa al-imtishatu bit-tib wal-hinna, katika ada ya wake waliko wake masahaba waliko chuao washpaka chitani kao, yani bitibi walhinna shpako. Kadhalika aidan nakhuzana hapa hadithi tahrimu alghidab ala almar'a almuhada min az-zina wa kullu ma yustamalu lizina, ni haramu o muke oyo paka chitani kake inawi hinna inawi ay ghidab paka, yani ni katika zina, yani hiyo zina nao irebela muke umu idani. Kadhalika aidan hadithi jawazu imtishati almar'a almuhada bisidr, hujuza muke umukarka idda kwa aina paka sidri kake chitani, hujuza kwa aina paka. Na khuzana hapa jawazu istimali aladhan walmunadhifat, hujuza umuke kwa aina paka mafuta na kadhalika, yani kwa aina kosha mashungeka shambo na munadhifat hujuza, sio haramu. Hapa mamnui alisbagh faqat. Na kadhalika aidan khuzana hadithi anna almar'ata almuhada tunha an ash-shurbi ma fihi at-tib kazafaran, yani omuke umuidahu rebowa kwaye nakhpaka ayi miski hata inayo zafarani, hata kwaye na kuna iyo zafarani hurebowa haijuzi. Na khuzana kwa hapa hadithi hii jawazu ightisali almar'ati almuhadda, Omuke umo idda hujuza kwaye na kowa na kunadhifisha ruhuye kashambo, hujuza, suo haramu kwaye na kufanya namna hiyo. Wa anha aidan hadi anna imra'atan qalat ya Rasulullah, kwa muke malile Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, Mtume mujitu, inna ibnati mata, yani inna ibnati mata anha zawjuha, kwa manashkewa mubliwe file, waqad ishtakat ainaiha, ina matoi inamlaza, manashkewa matoi inamlaza, afa nakhiluha, shpaken wanda matoni kake? Qala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele hadi aspakeni, muttafaqun alayh. Isa tena hapa nakuanzana hapa hadithi mashru'iyat al-ihdad al-mutawaffi anha zawjuha, omuke mubliwe filo kwaye nakalanta idda, yani ni mashru'u. Na kadhalika aidan kuanzana hapa jawazu at-tawkili fi al-istifta, hujuza muntu kwaye kufanya wakili mtu mwingine kwaye namuuliza suali ya fatwa, isa u manashke huyu mamaye namuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuanzana hapa tahrim at-takahhuli ala al-muhada walau kanat litadawi, ni haramu kupaka wanda omuke umo idda hata chiwaye nafanyiza ruhuye dawa. Yani hiyo tena ni kauli Ibn Hazm, يقول Ibn Hazm dayo ahwat, ahwat ni afdal kazaik paka wanda hata chiwaye nakishtaka. قول الجمهور يجوز للضرورة، yani hujuza للضرورة، hujuza قول الجمهور. Na kadhalika aidan nakuanzana hapa tahrimu التداوي، yani بالتداوي بالمحرم, yani ni haramu, yani omuke kwaye nakufanyiza ruhuye dawa na chintu fanyiza haramu, illa chiwayo yani tayaqana المحرم، تعين المحرم, iyo chintu iyo haramu enie ndio inayoyakini itamifo omuke oyo, hapo hujuza hidi bichintu. Naam.
وعن جابر رضي الله عنه قال: طلقت خالتي فأرادت أن تجد نخلها، فزجرها رجل أن تخرج، فأتت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: بل جدي نخلك، فإنك عسى أن تصدقي أو تفعلي معروفا. رواه مسلم. وعن عريفة بنت مالك أن زوجها خرج في طلب أعبد له فقتلوه. قالت: فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أرجع إلى أهلي، فإن زوجي لم يترك لي مسكنا يملكه ولا نفقة، فقال: نعم. فلما كنت في الحجرة ناداني فقال: امكثي في بيتك حتى يبلغ الكتاب أجله. قالت: فاعتدت فيه 4 أشهر وعشرا. قالت: فقضى به بعد ذلك عثمان. أخرجه أحمد والأربعة، وصححه الترمذي والذهلي وابن حبان والحاكم وغيرهم.
حديث جابر رضي الله عنه قال: طلقت خالتي، yani lasila, yani yaye khalati, hadi yaya lasila, mataye lasila hadire, فأرادت hadi sulile, yani yaya أن تجد نخلها, yani kwaye khtinda iyo, yani ntende iyo ilazilo, yani thimari ya ntende kwaye nakhtinda, yani sulejisiyo kufanya, yani wana munra ya ntende kwaye nakhtinda. Kanuma kade fazajaraha rajul, yani iyo zajar maana ashaddu nahi, mrebele mambileha, yani we umo karka idda kasani yawe na kulawe, yani maana jisiyo. Fazajaraha rajul an takhruja, kwaye na kulawa, yani kanumbani kake, yani hiyo ndio yani الزجر معناه النهي الشديد. فأتت النبي، hadi mile Mtume صلى الله عليه وسلم، فقال, yani sualete Mtume صلى الله عليه وسلم tena mataye ilo sualete Mtume صلى الله عليه وسلم kwa muntu unrebele. قال: بلى جدي, mambe kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, جدي yani نخلك, enda tinda ambe ntendezo, فإنك عسى أن تصدقي, tasawara kwayo nakhtumula sadaqa, أو تفعلي معروفا, au kufanya chintu yani maarufu, كل خير, yani هذا yani معنى التقليل للخروج, yani تعليل للخروج, kana ambila tasawara kwawe kenda kufanya chintu sura yani. Isa tena hadithi hizi faida: أولا Almu'tadda min talaq bain laha an takhruj min baytiha lihajatiha naharan. Omuke lasila yani nayo hujuza kwaye na kulawa kanumbani kake lilhaja, munti hata chwaye na kulawa kanumbani kake lilhaja, isa kwa kanaye vuka kazini mathalan na kazi hujuza kwaye omuke kwaye na kuvuka kazini kake nayo idana kwa zana hapa anna almaruf inda الصحابة يعني أن المعروف عند الصحابة المطلقة لا تخرج. Yani iyo chintu inawikano kama sahaba chiwaye omuke lasila haijuzi kwaye kulawa kakake numbani jisio walikuwa chiwo masahaba. Na kwanza nanko hapa istihbabu sadaqa min an-nakhli inda jidadiha, ni sunna yani muntu kwaye nakutomola sadaqa yani chiwaye tinzile yani munda yantende. Na kwanza nanko hapa mashru'iyati suali ahlul ilm amma ashkal min umuri ddin, yani muntu kwaye na kusualata ahlul ilmi chiwaye apo tuze ishkali katika amri ya dini isa omuke vukile Mtume sallallahu alaihi wasallam ataye mubliu rebelo kulawaka apo. Na kwanza nanko hapo la yanbaghi الشرع في الفتوى بدون علم, haijuzu muntu kwaye nakutomola fatwa biduni ilmi, bila ilm. Isa omuntu ujatomele fatwa ambaye haijuzu kwawe na kulawa zajri yani. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mfasahile hujuza muke kwaye na kulawa maadama nakenda kufanyizo kazi ze. Hadithi Furai'a binti Malik hadi anna zawjaha takuwa mubliwe kharaj fi talabin a'budin lahu, yani lazile kwaye na kuwamera watanawe wazimilo au watana yuko riwaya fi talabi a'budin a'baq, yani watanawe au wazimilo na kendo kuwamera kanumake hadila wawene mahala wawaliko nta kumangene waliko watana ni wingi wanne watano wawaliko faqataluhu wamublele. Qalat kanumake hadile tena omuke oma mbe Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sualat Mtume sallallahu alaihi wasallam an arji'a ila ahli, kulawa kanumba ya apo mahalami kalanto mina mubliwa kuvuka ka ahliya wawe na mame mahala kalanto, fa inna zawji kakuwa mubliwa lam yatruk li maskanan takunlatila numba, yani numba isi yayo kalanto suo yake, yani shimo ijara utasawaru, yani lam yatruk li maskana yamlikuhu tana numba yani kwaye ndimiliki ndake, wala nafaqatan wala chintu cha kuja takunlatila. Faqala na'am, Mtume sallallahu alayhi wasallam fasahile. Falamma kunti ade fi lhujra nadatni, yani hujra mali tasawara walimumtana pamuna wake wakalinkalento hade matami walimo iyo mtanantana iyo, yani alhujra maana ni kulli ma lasaqa al-ardu, kulli chintu yani numba iko titu tena zilungu iyo hadwa hujra. Kasana da Mtume sallallahu alayhi wasallam numba waliko hujurat, yani waliko mistana iyo hujra maana kulli chintu yambe tonti suo kwa muchulungu cha kanda cha pili, iyo chulungu cha pili hada ghurafu min fawqiha ghurafun mabniya, iyo mujitu hado yani. Lakini ama alhujurat yani ni chintu kullu ma lasaqa al-ardu ndio hapo hadwa iyo alhujurat. Hade fa hade nadani hade Mtume sallallahu alayhi wasallam bigile milkele faqala umkuthi fi baiti, kalanta numbani kako. Umkuthi yani maana fi baitik, ajlisi yani maana fi baitik, yani kalanta numbani kako. Matai Mtume sallallahu alaihi wasallam bejiso hatta yablugha alkitabu ajala, hatta kwawe na kumaliza iddayo, yani yawe yaye dhukurla katika Qur'ani, yani qala fa'tadtu fihi, yani hadin kalinte idda yani fihi yani karka iyo numba iyo ya mishkalanto 4 ashhurin wa 10 miezi 4 na siku 10, yani kasana mubule ublela. Qalat faqada bihi ba'da dhalika Uthman, Uthman naye hukumile lamna iyo بعد ذلك, yani waliko ay muntu chiyo chifanya naye hukuma lamna iyo. Akhrajahu khamsa wa sahahu at-Tirmidhi والذهلي وابن حبان والحاكم وغيره. Hadithi hii zimo faida nyingi. Awal hirsu sahaba ala alilm wassuali amma ashkala alayhim, jizao masahaba na wake ambao wabliba jisao upendo kubarata ilmu na husualatu ay chintu yimo ishkali daima humsualata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwanza nako yanbaghi lilinsan an yatawaqqa asbabu alhalak, omuntu tswaye kwaye tahadhara chwaye iko mahala shtisho sababu ya halaki kwa sula tahadhara isa mubli tahadhara Ushikomera tana wamshishio mublele. Na kwanza nanko hapa wujubu al-idda ala al-mutawaffi anha zawjuha, yani ni wajibu kanta idda muke chiwaye mubliwe file. Kadhalika aidan la nafaqata ala al-mutawaffa anha zawjuha, tana nafaqa o muke chiwaye mubliwe file tana nafaqa. Na kwanza nanko hapa annabiyu kana yajtahidu fi al-ahkam ash-shar'iyya wa yufti, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chia dalalata katika hukumu ya shar'i chiwaye shtomola fatwa naye takishikiliza wahi. Na kwanza nanko hapa anna almutawaffa anha zawjuha ta'taddu fi albayt alladhi mata fihi zawjuha wa hiya sakina, o muke yani sawaan kana mamlukan au ujratan, yani o muke filo mubliwe huwaye nakhkananta idda numba iyo nafsiye yawo shkalanto mata mubliwe filo, inawe numba iyo ndawo milki ambo inawe ijara. Hapo ndio hiyo tena ni hukumu ya madhhabu arbaa, yani madhhabu wannewe wana hukumu hiyo, yani kwaye omuke ukanta numba hiyo halawi. Qila ta'taddu yani haythu sha'at, baadhi ahli ilm hadi kanta idda mahalla nafsulu ay numba sana hada hiyo ndio baadhi ahli ilm hadi jisio hiyo nao yani ay makan hada hiyo qawli Ali na Ibn Abbas, lakini qawlu al-awwal asah, hiyo qawli ya kana ndio sahiha. Omuke hufanya idda mahala numba yaye mubliwe mataye filo, na hapo ndio hiyo ndio afdali. Na kwanza nanko hapa qubuli khabari alwahid wal amalu bihi, waye muntu waye tala qawli ya mtu mmoja kufanyeza amali hiyo hujuza nayo na kwanza jisio hadithi hii. Naam.